Wageni kwenye jukwaa la Social na Mimi leo, ambapo waziri Mheshimiwa Pindi Chana yuko hapa, lakini Shade pia ndio ambaye ameungana na bodi ya filamu. Idris, uliona fursa muda mrefu kupitia social media na tunaona ukiendelea kufanya vizuri.
Yeah.
Jina la Idris linatajwa sana Netflix sasa hivi. Naamini atakuwa ni msanii mmoja kati ya wasanii ambao wanashiriki sana huko, lakini hatuoni wasanii wengine. Labda kuna siri fulani hivi unaweza kuwapenyezea wenzako pia na wenyewe wakaipata hiyo fursa.
Hamna siri. Hamna siri, ni upambanaji ule ule, na naamini kuna Watanzania wengi sana ambao wametokea mle. Kuna movie ya Binti ambayo imetokea mle, kuna Good Liver, kuna Sivemba, kina nani, watu wako wengi sana, umeshaona.
Saiko yako hiyo.
Kuna Fatuma imetokea mle, kuna Bahasha imetokea mle, kuna Nyara imetokea mle.
Yeah, sure.
Ni movie za Kitanzania ambazo zimetokea mle ndani. Labda mimi nina kelele sana sometimes na vitu kama hivyo, lakini all in all kuna movie za Kitanzania ambazo zinafanya vizuri na zimefika mle ndani na zinakimbizana na movie nyingine ambazo ziko Afrika pamoja na duniani general, na tuna quality nzuri kiukweli. Karibia movie zote ambazo zimeingia Netflix za Kitanzania zina quality nzuri.
Yeah.
Labda sasa tukija kuelekea mbele kwenye vitu vingine, labda ni tukishamaliza tusiache labda movie zetu tu ziweze kutupeleka mbele na vitu kama hivyo, labda tuzidishe pia zaidi ya talent iliyopo kama talent yenyewe, kwa sababu I know some of the things, na sometimes naweza nikasema labda nimebarikiwa kuna timu nzuri, ni kwenye ile kunipush kufanya vitu vingine ambavyo ni zaidi tu ya kutoa kazi nzuri.
Yeah.
Ukitoa kazi nzuri umemaliza jambo la kwanza, lakini mnavyonaga movie labda ya Hollywood na budget ya dola milioni 400, unasema da, mimi mbona kama natumia tu milioni 2 tu shilingi za Kitanzania kumaliza ile movie, wametumia no, asilimia zaidi ya 80 iko kwenye marketing, asilimia 20 inaenda kushoot tu ile movie.
Milioni nyingi hizo. Yeah.
Kwa ile asilimia 80 ambayo iko kwenye marketing ndio ile hadi wewe tunakuona leo utakuta umevaa t-shirt ya Superman, haujajua hichi kitu tumeanza kukuingizia siku nyingi. Leo ukisikia kuna movie mpya ya Superman, mwana huyo umeshakimbilia hata hujui hata Kiingereza.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hivi vitu vyote tunavalishwa yani kwenye ile budget ya marketing kweli, tuna push, tuna push, tuna push. Sio posters tu imeisha, sio angalieni tu movie yangu imeisha, tu imeonyeshwa wapi?
Ameshare sio watu wangapi?
Hapana. Yani kuna vitu vingi sana vinakuwa incorporated. Kwa hiyo all those ndo zinaenda kufanya kwamba movie au baadhi ya vitu vingine vinakuwa vikubwa kuliko vingine, na vinaweza sometimes ukuta hata vilikuwa vikubwa ni vibaya, vile vingine ambavyo ni vizuri havijapata the airtime ambayo unakuta watu walalamika, sasa ile movie gani watu wamependa na kwamba na kelele ndo debe tupu.
Yeah. Yeah, sure. Havijapata ile. Yeah. Ndio hivyo, lugha imewahi kuwa kikwazo labda ya sisi kuweza kufikisha labda baadhi ya movie zetu huko.
No. Sio kweli, lugha sio kikwazo kwa sasa kiukweli. Tamthilia ngapi tunaziangalia sisi Tanzania sio za Kitanzania? Nyingi sana, za Kikorea, za Kichina, za kinini. Tunaziangaliaje? Kwa sababu tumepata watu hapa wanaongea Kiswahili wamezitafsiri. Kama tumeona tunataka kuigiza movie yetu, waigizaji wazuri wanaigiza kwa kutumia lugha ya Kiswahili, si ndio? Haina shida. Kamata na wale wanaotafsiri wakatafsiri kwa Kiingereza. Kwa movie ikiingia kule inatafsiri.
Okay.
Movies ngapi za Kikorea, za Kispanish, za kinini tunaziangalia sisi kwenye sehemu kama Netflix? Mtu ameongea Kikorea unaona kabisa ndio mdomo mwembamba, lakini mimi nafuatilia story ni kali na imetafsiriwa kwa Kiingereza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo lugha sio kikwazo tena. Labda kama ni wimbo, ni wimbo tu ndo ambao mtu hawezi kutafsiri kutoka kwenye lugha yao tukaanza kuingiziwa eti voice over. Sijai kuona kiukweli.
So kweli, haija kutokea.
Lakini kwa movie lugha siwezi nikahesabu kama ni kikwazo kwa sasa hivi.
Inawezekana.
Labda zamani kama ilikuwa hivyo tuna mambo ya voice over, lakini yameshaanza zamani. I don't think kama hicho ni kikwazo kiukweli.
Yeah.
Labda sisi tu wenyewe kuamua. Labda tukiamua we are good.
Tuje moja kwa moja kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii kama vijana. Tunaonekana tunatumia muda mwingi sana huko na kwa upande mwingine labda haitufaidishi kwa vile ambavyo inaonekana. Tatizo liko wapi?
Unajua at the same time wakati watu tuko kwenye mitandao na tunasema kwamba haitufaidishi, inatufaidisha in one way or the other. Kuna elimu nyingine ambazo tunazipata bila sisi kuweza kujua. Labda ni sisi kuwa sasa na tabia ya kuamua kuelimika kwa makusudi, kwa sababu sasa hivi tunaelimika kwa bahati mbaya. Sasa hivi ni kama hivyo, mimi naongea hapa kitu fulani ambacho wewe unaweza ukawa unakipenda, alafu katika mada yangu katikati nikachomekea kitu ambacho kikakufunza. Hiyo ni umeelimika kwa bahati mbaya. Lakini sasa wewe unatakiwa uamue sasa kuelimika kwa makusudi kutumia mitandao hiyo hiyo. Sasa hivi najua kuna wapishi wengi sana wamejifunza YouTube. Ni mtandao lakini ulikuwa kama darasa. Kuna watu wengi sana kama mimi, graphic designer, photography, kila kitu nimejifunza ndio kwa wenzangu ambao nilikuwa nafanya nao kazi, lakini kwa vitu vingi sana kwa muda mwingi sana nimejifunza YouTube, kuedit, kufanya nini, vitu kama hivyo. Filming tu yenyewe nimejifunza kupitia YouTube. Umeshaona, kupitia online classes, nimejifunza kupitia Nani blogs na pages na vitu ambavyo unaweza kujifunzia huko.
Yeah.
Kwa hiyo unachokitaka ni nini? Hata ukiniambia sasa unataka uwe unatengeneza tu vitumbua, utaenda kuvipata mtandaoni, ukiklik tu pale vitumbua, ndio lugha itakuyumbisha yumbisha kidogo mpaka vijue, lakini utavikuta.
Watakuja.
Kwa hiyo nadhani sisi kwenye kutumia muda mwingi labda ni ile pia part ya addiction ambayo sasa hivi kama China wameweza kuikabili kiukweli.
Iko.
Sasa hivi kama ukiingia kwenye social media za nani nyingi sana za China zinakupa dakika 45. Baada ya dakika 45 inajilock, alafu unaamua kufanya vitu vingine.
Inabidi uendelee na mitikasi mingine.
Kwa watoto ndio inajilock kwa siku nzima. Kwa mtu mzima itajilock, alafu baadaye unaweza kaamua tu. Which hizo apps pia zipo. Ukiwa unaona una addiction unajihisi kabisa, kwa sababu mwisho wa siku watu sio kwamba wanapenda kukesha huko. Mwisho wa siku watu wanajilaumu tu kwamba ah, kwani nimefanya vitu vyote.
Yeah, sure.
Kwa hiyo wanachotakiwa ni wao wenyewe kuamua, mimi nimeshajiona na tatizo, acha nianze kujitengenezea vizingiti hapa.
Sawa.
Labda nitumie social media ikiwa na baa moja.
Lolote kutoka huko.
Tumemaliza tu ingitengeneza.
Okay, wewe juzi tumeona uliweza kufanya maajabu fulani katika picha ya MAJIZZO pamoja na Diamond. Nilikuwa nataka uongelee kidogo hizo.
Swali lako umeamua kulifikisha.
Ndio, sahihi.
Bana vitu vingine bana, kuna fasihi simulizi, kuna fasihi andishi. Sasa hii ya picha sijui ni fasihi onyeshi. Nimeamua kutumia tu fasihi onyeshi kuweza kuonyesha vitu gani ambavyo vinaendelea. Nakumbuka kwenye video ya kwanza aliposti mwenyewe Mondi aliposti, na mwisho kabisa kivideo ambacho mtu anacheza draft alafu anaonekana anakula, mwisho wa siku ndo alikuja akaliwa zote. Na yeye alivyoanzisha kwenye the same game, najua naamini alikuwa anawachukua wale watu wa kutoka upande huu kuja kuwaleta kwake ambao walikuwa wameshachukuliwa kwake pia. Umeshaona. Sasa mwisho wa siku naye ambaye alikuwa anaonekana naye analiwa ameamua kuleta mchezo wake mwingine wa kipikipiki, alafu amekula njia nyingine ya pembeni. Sasa kwa kula njia nyingine ya pembeni ni kama ameanza kula vichwa vingi sana vya mtaani. Sasa kwa draft hatujui nani anakula sasa hivi na nani analiwa, kwa hatujui nani ni Sheikh Mansuri na nani kibajaji au telescope. Kiukweli mwisho wa siku unaweza ukajikuta telescope ndio telescope na Mansuri ndio Mansuri na Mansuri ni telescope, telescope ni Mansuri. Kwa hiyo hatuwezi kujua mpaka game iweze kuisha, na hatujui mpaka watuambie lini game limeisha.
Muda wote game inabadilika.
Kwa mimi nasubiri sasa tukiambiwa labda hiyo dakika 90 ndio imefika, ndio tujue kweli hapa nani ameliwa nani hajaliwa.
Okay, wewe una experience kubwa sana katika masuala mazima ya kuandaa maudhui katika vyombo mbalimbali vya habari. Ili wewe ukiangalia kama kaka, hiki kitu unakiona vipi? Unaona katika upekee upi?
Ni nzuri hichi ambacho tuna kwaruana kwaruana, ni nzuri, ni nzuri. Yaani nyinyi hapa ndio mnakuja kufaidika na hili jambo. Yaani mkianza kugombaniwa hivi sasa na nyinyi mnajua kabisa kwa nini mwenzako anagombaniwa. Ah, yule mwamba naona kama anapiga kazi yake vizuri, na unajiongeza ustadi. Kwa hiyo mnakuwa mnagombaniwa. Mwisho wa siku ndio kama kwenye mpira tu. Leo amechukuliwa huku, kesho amechukuliwa kule, na akinunuliwa huku ananunuliwa kwa bei kubwa zaidi. Huwezi kuhamishwa eti kwa unatolewa huku sehemu umechukuliwa kwa 500,000 eti unaenda kuhamishwa kwa 300,000. Unaweza labda kama media ni ya mkeo au mmeo. Lakini kama ni umechukuliwa tunachukuliwa kwa hela ndogo ya chini zaidi. Hapana.
Sio kweli.
Waandishi hapa kiukweli na watangazaji ndio mnaenda kupiga bingo kule. Kwa hiyo ndio mnatakiwa mshadadie tena mpambie kweli vita iwe ya moto. Sababu ndio sehemu yenu. Mimi naipambia, sasa sijui nyinyi.
Sisi tutaendelea kupambana nayo.
Huwezi kujua. Mimi niibia lakini sema ndio hivyo, sina kazi, kwa hiyo nikiibia nitaibiwa wapi?
Asante sana ndugu yangu.
Asante. Nashukuru.